Utakuwa unakumbuka kuhusiana na mchezaji wa Simba, namzungumzia Triple C, mwamba wa Lusaka. Ni moja kati ya wachezaji walioitwa katika timu yao ya taifa na kwa kiasi kikubwa pia walitegemewa kuweza kwenda kuungana na timu hiyo na kocha Micho. Ilitokea pia scenario ambayo kwa kiasi kikubwa kuielezea ilikuwa lazima tungetafuta majibu kutoka kwa mchezaji mwenyewe, namzungumzia Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, raia wa Zambia, ambaye pia yeye ametolea ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo moja kwa moja. Pia tukaona ni vyema pia kukujuza ni kipi kilichotokea, ni ilikuwaje pia kwamba hajaungana na wenzake huko Zambia katika kuhakikisha anacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao unatambuliwa na ratiba ya FIFA. Na hili ndio lilikuwa swali kubwa na kila mtu akijiuliza pia imekuwaje, na tumeona majina yao yakitajwa. Lakini pia mchezaji Luis Jose Miquissone naye pia yuko nchini na ameonekana kwenye mazoezi ya Simba. Kwa maana hiyo hakuungana na timu yake ya Msumbiji kwenye michuano hiyo. Mchezaji wa Simba Clatous Chama raia wa Zambia ametolea ufafanuzi sakata lake la kudaiwa kuwa yeye ni mtovu wa nidhamu na amechelewa kwenda kuungana na timu ya taifa Zambia makusudi, huku akiachwa na ndege mara mbili. Hili likidaiwa ni moja ya jambo pia ambalo yeye alikaa kimya muda mrefu na kuamua kulitolea ufafanuzi ili kuyaweka mambo sawa. Anasema sikutaka kuzungumza chochote, lakini nafikiri kuna ulazima kwanza, wote mnahitajika kujua mimi na kocha Micho, yani na chama cha soka cha Zambia FAZ, tuko katika maelewano mazuri tu. Sikuwa na muda wa kumsikiliza kocha leo kuhusiana na press yake na waandishi, lakini nimezungumza yote pia kuhusiana na masuala haya ya meneja wa timu ya taifa. Ukweli ni kwamba sijaachwa na ndege mara mbili. Nilizungumza na kocha kabla ya mchezo wa Dodoma, Simba dhidi ya JKT Tanzania, kumweleza sitoweza kusafiri katika ratiba ya ndege ya kwanza iliyokuwa nimepata saa 9 alfajiri Jumatatu, wakati mchezo ulikuwa Jumapili saa 10 jioni Dodoma. Lakini umbali kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam ni saa 8 kwa barabara, na timu haikuwa imetuandalia usafiri wa kurejea mapema. Mara baada ya mechi nilipata tiketi yangu ya ndege ya pili na muda wa kuondoka ilikuwa ni saa 2:45 asubuhi. Wakati najiandaa na safari nikaambiwa sitaweza kusafiri majira ya saa 9 jioni. Sikubaliani na Wazambia wengine ambao wamekuwa wakiamini kuwa sina nidhamu, lakini pia sikuachwa na ndege zote mbili zilizokuwa zimepata kama ilivyokuwa inasemwa na baadhi ya watu. Huo ni ufafanuzi wa Chama mwenyewe wakati akiweka bayana kuhusiana na namna na jinsi ambavyo mambo yametokea ama yamekuwa, hilo likiwa ni moja ya jambo ambalo binafsi kila mmoja alitamani kuweza kulifahamu ama kulijua kuhusiana na namna na jinsi ambavyo baadhi ya mambo pia yamejitokeza ama yametokea kuweza kuwa, na hii ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, na kwa kiasi kikubwa lazima lingehitaji ufafanuzi kidogo kwa namna na jinsi ambavyo mambo yamekwenda na shughuli pia ilitakiwa kuwa. Na Chama mwenyewe anasema hakuchelewa makusudi kwa sababu muda ambao alipaswa apande ndege usingewezekana kutokana na klabu yake pia kuwa na mechi Dodoma. Amesisitiza aliwasiliana na uongozi kueleza hayo yote yaliyotokea. Ratiba ilikuwa ngumu sana kwa Chama, klabu yake ilikuwa na mechi Jumapili Dodoma, na kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam ni masaa 8. Alipaswa kusafiri na ndege kuanzia siku ya Jumatatu saa 9 usiku, mechi ya Dodoma ikiwa imeisha saa 10 jioni. Asingeweza kusafiri Jumapili hiyo ili awai ndege ya saa 9, hasa ukizingatia umbali wa Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Klabu yake ilisafiri Jumatatu ambako asingeweza kusafiri Jumatatu hiyo hiyo. Imebidi ahakikishe kwamba angeweza kuondoka kutokana na ugumu wa ratiba. Amesisitiza alimweleza kocha wake wazi kuwa muda waliopangia afike kambini isingewezekana. Wapo waliodai kuwa amekosa kusafiri kwa makusudi na tiketi alizopata, lakini Chama amekanusha. Ameomba mashabiki wa Zambia wasimchukulie kama ana utovu wa nidhamu. Yaliyotokea yalikuwa nje ya uwezo wake. Haya ndio ambayo kwa kiasi kikubwa mambo yaliwezekana ama yalikuwa tofauti tofauti, na kila mtu akizungumza la kwake kwa namna yeye anavyofikiri na kwa namna yeye anavyoona inafaa zaidi, na hayo ndio ambayo yameweza kutokea. Na taarifa ya awali ni kwamba Nyota wawili wa Zambia wa klabu ya Simba na Azam, Clatous Chama na Obrey Chirwa, walidaiwa kutemwa na timu ya taifa mara baada ya kuchelewa kuripoti kwa muda waliopaswa kufanyia hivyo. Haya ni moja ya mambo ambayo kwa kiasi kikubwa pia yalipaswa kuweza kuwekwa sawa na kuwekwa bayana kwa kile ambacho kiliweza kutokea, ikiwa ni scenario tofauti. Ukisikiliza na kuifuatilia utaelewa ugumu uliokuwepo, hali iliyokuwepo na kile ambacho kilistahili kuweza kufanyika. Lakini yote kwa yote nadhani mambo yako sawa na kila kitu kimekwenda sawa kadiri ambavyo maelezo ameyatoa na namna ambavyo kila kitu kimeelezewa moja kwa moja. Hayo ndio maelezo ambayo kwa kiasi kikubwa yameweza kutufikia, nikaona ni vyema kukufikishia pia wewe popote pale ambako upo, na najua ilikuwa ni muhimu sana wewe kufahamu kuliko jambo jingine lolote, lakini pia najua watu wengi walikuwa na taka kuweza kufahamu kwa sababu najua idadi ya wachezaji waliotajwa kuweza kuitwa katika timu zao za taifa kutoka Simba ilikuwa inafahamika fika, ama idadi yao ilikuwepo bayana kabisa, lakini mwisho wa siku ni kwamba kukawepo na hiyo scenario ambayo kwa kila mtu alitaka kuweza kuona kwa mujibu wa majina hayo ni kina nani ambao tayari wamesafiri, ni kina nani ambao tayari wameungana na timu zao za taifa. Mambo yakawa tofauti kidogo, na hiyo ndiyo ambayo ikatengeneza mustakabali wa maswali ya hapa na pale ya kuweza kujiuliza, lakini pia kuulizana nini ambacho kimeweza kutokea, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yameendelea kuchukua nafasi na mustakabali mzima ndivyo ulivyokaa kama nilivyokueleza hapo, na ukaelewa nilivyomnukuu Clatous Chama Mwamba Lusaka, na kuweza kuhakikisha kwamba ni moja ya wachezaji pia ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wanazungumzwa sana kuhusiana na jinsi na namna ambavyo mambo yalikuwa, lakini mwisho wa siku ni kwamba imeeleweka na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa na si vinginevyo, kama ambavyo baadhi ya maeneo pia ilikuwa taarifa zikielezwa, na huenda ikawa ni moja ya vitu ambavyo kila mtu anapaswa kuweza kuvielewa na kuvifahamu ama kujua mustakabali wake na mengine mbali mbali. Hivyo ndivyo ambavyo unaipokea taarifa hiyo. Uko wapi, maeneo gani, na utuambie pia wewe ni nani, ukiwa wapi kwa sasa hivi ukiwa unazipata taarifa hizi mbalimbali, kama ambavyo nachukua nafasi hii kuweza kutambua uwepo wa baadhi ya wadau wetu wachache. Anaitwa Nicholas Mwakantel anasema Simba kanyaga twende, hakuna kufeli. Athman Swedi anasema achana naye hiyo. Anaitwa Mwasabuli anasema tuko pamoja, lakini pia mwingine ni anaitwa Merrick Amos anasema vizuri. Elizabeth David anasema tuko pamoja. Anaitwa Baimar Rajub anasema Ali Chongoe, Daudi Mnasumbuko, lakini pia Safari Juma, Michael Kitinga, Octavian France, lakini pia Daru Modi, Waziri Mlingi, Edson Kingu, James Laiza na huyu anaitwa Shaban Athman, Nasir Nasr, Veronica Luvanda, Rodrigo Athman pamoja na Jonathan Sikutungi. Hawa ni moja ya watu ambao pia wameacha maoni yao, nimetambua uwepo wao. Unaweza pia ukaungana nasi na pia ukawa sehemu ya hawa. Naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter ya kwangu kwa jina hilo hilo la Kevin Novat.